Mambo manne haya maswali kila mtu ajiulize, na mimi nijiulize ndani ya nafsi yangu. Je, tangia upewe uongozi umefanya nini mpaka sasa chenye kuendelea kunufaisha umma hata baada ya kuondoka kwenye uongozi au kufishwa? Kitu gani umefanya ili hata ukifa kesho waseme alifanya huyu? Kama akipo, anza kufanya kuanzia leo, bado uko hai. Unaposikia katika hadithi Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daudi, At-Tirmidhi, unawajua Ibn Taymiyyah walishakufa, lakini wameacha kazi mpaka leo wanatajwa hata asiyewajua. Je, mimi na wewe kitu gani umefanya hata ukifa leo utakumbukwa, ili thawabu zikufuate katika huko unapokwenda? Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, ni aya. Duniani mazuri na akhira mazuri. Kupata mazuri ya akhira unafanyia duniani hapa. Baada ya kufa hakuna vitendo vingine, ni kustarehe na kulipwa. Yote ni hapa. Dhikri kubwa ni hapa, sadaka ni hapa, swali ni hapa, mema ni hapa, kule ni kulipwa. Je, Rabbana atina fi dunya hasana, mazuri hapa unayoomba yapi ambayo umeandaa? Aya ya pili, je, eneo lako unaloongoza mna shule na vyuo vingapi imara vinavyotoa elimu sahihi ya Uislamu na elimu ya mazingira? Unapotoka wewe, kuna vyuo vizuri vya ufundi vya dini ambavyo elimu kwa umma, ili hata ukiondoka uache manufaa. Mabinti wengi wa Kiislamu wanaajiriwa kwenye magesti na baadaye wanapangiwa kwenye mabaa. Nishaona, nikamuuliza mmoja, binti mmoja anafanya kwenye gesti, anasevu kwenye baa, amevaa ushungi. Nikamuuliza, wewe ni Muislamu? Mimi Muislamu. Nikatoa salamu, akaitikia salamu binti huyo. Nikasema, mbona unakaa unafanya kwenye baa? Akasema, mimi niliomba kwenye gesti kufua mashuka na kufagia, bosi akanipanga kwenye baa, na kwa sababu mimi sina ujuzi, sina elimu yoyote, wanaume hawapatikani siku hizi wa kuoa, nikaona nitafute kazi wapi? Kwenye gesti, lakini nikapangiwa kwenye baa. Nikasema, nafahamu Ayatul Kursi? Akasema sana tu. Unafahamu Qur'ani? Sana tu. Baba yangu ni imamu. Akasema hivyo. Nikasema nisomee Ayatul Kursi. Akasema, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Nikashanga. Akasema haya bwana. Jioni nikamuona mwenye hoteli anapita mwenye guest pale. Nilikuwa sijavaa kofia. Kwa hiyo maswali yangu akuyastuka. Nikasema, aise, unaajiri mpaka Waislamu wanafanya kwenye bar? Akasema tumepanga na wenzangu, hao ndio wazuri kwa sababu hawanywi pombe, mahesabu yetu hayaharibiki. Inna lillahi. Kumbe akasema tukipanga wenzetu hawa wanaonjeshwa, wanalewa, tunapata hasara mahesabu. Lakini Muislamu ukimpanga pombe anywi, anasevu tu, mahesabu yanakuwa vizuri. Tena walevi wanampa zaidi na nyongeza. Sasa fungua angalau wakina mama JUAKITA, hacha athari, fungua chuo cha cherehani ushonaji hapa, mabinti wasome dini na ushonaji kwa gharama ndogo kama mradi, lakini mmeokoa baadhi wachache kwenye wengi. Je, wewe kiongozi, chuo kipo cha ufundi VETA Qurani ambayo inatoa huduma kwa vijana wa Kiislamu wapate ujuzi. Hata ukishaondoka swadakatul jaria inakufuata. Umeelewa? Aya namba 3. Je, kuna miradi mingapi ya kiuchumi katika eneo lako ambayo wewe umeshiriki uanzishaji wake? Je, kuna miradi ya msikiti, miradi ya kata, miradi ya wilaya, miradi ya mkoa ambayo wewe kama kiongozi umeshawishi wepo? Ipo miradi mingapi? Kwa sababu economical power determines the power of everything. Nguvu ya kiuchumi ni power ya kila kitu.
Hata kwenda kuoa kama ni kijana ni mzuri, una nguvu zako, bila kuwa na mahari huwezi ukaoa. Uongo? Unanyimwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana kama huna uwezo wa kuoa, funga saumu, sio pewe bure. Na maana uchumi unagusa kila sehemu. Ijul bait man istatwa, kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo ni nguzo ya Uislamu, lakini bila uchumi unasamehewa. Haya, yujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hata jihadi yenyewe imeanza nini? Mali, nafsi baadaye. Nafsi ni ya bure, inakuja baadaye. Kwa hiyo uchumi ni muhimu sana. Je, kuna mradi katika msikiti, katika kata, katika wilaya, nyumbani kwako ambao unaongeza uchumi pale kwako? Lakini maajabu, mradi ukizaa faida, mtu wa kwanza kufaidika ni wewe kiongozi, kwa sababu nasema Qur'ani yenyewe kwamba katika watu wanane ambao waambiwa wapokee katika pato la zaka ni walioikusanya na kusimamia, si ndio? Si ndio viongozi? Msikiti wenye mradi unakuta imamu anajiamini, imamu anawai, imamu anapata mshahara mzuri, imamu akiwa anasalisha hata kusahau ile ya kusema subhanallah mara kwa mara zipo, afikirii chochote. Lakini imamu ambaye hana posho, ana mshahara, kila saa anakosea akiwa mimbari, sio bahati mbaya, anafikiria baada ya hapa ugali, baada ya hapa mboga, baada ya hapa karo. Huyo imamu ambaye ana msikiti usiokuwa na mradi, usiokuwa na mshahara. Bilali wa msikiti ambao hauna uchumi anachelewa kuja kutoa adhana, anatoa adhana kiunyonge kama mgonjwa, Allahu akbar, Allah, kama anaumwa, hana mshahara huyo. Lakini Bilali mwenye mshahara, Bilali mwenye mshahara, imamu mwenye mshahara akiwa mbele pale, kusikia makosa subhanallah uzisikii, anatirika tu, afikiri chakula. Bilali anawahi ndani ya msikiti na anatoa adhana kwa sauti nyororo, anadhani kwenye adhana, ana mshahara. Kwa hiyo economical power determines the power of everything. Nguvu ya kiuchumi ni power ya kila kitu. Ndio maana wakati wa kuondoka duniani inasema surati Mnafikun kwamba toweni kabla haijafika muda ule, uombe dakika moja kutoe alafu ufe. Toweni sasa hivi kabla haijafika muda wa kutoa roho, ukaomba, naomba kidogo nikatoe alafu nife, sio nikae nife. Kaona nini huyu marehemu? Kaona power ya sadaka, power ya kutoa. Lakini utatoa bila uchumi eh? Maana yake wekeni miradi kwenye maeneo yenu, ndio maana yangu. Tunaona mpaka hapo? Miradi ni muhimu kwa maana, kwa sababu baraza BAKWATA dhumuni namba 4, 5 na kuendelea inasema miradi ya kiuchumi kupiga vita umaskini. Namba 4, je, ulipo kuna zahanati, hospitali ambayo inatibu kwa misingi ya Kiislamu? Mwanamke anampima mwanamke mwenzake, mwanamume anampima mwanamume mwenzake. Unayo hiyo hospitali? Mwanamke ana mimba ya miaka miezi mitatu, anabidi apimwe, inabidi apimwe na mwanamke mwenzake sheria na katika dunia hivyo hivyo, ethics za tiba. Jamaa mmoja shehe, mke wake alikuwa anaumwa kuanzia kwenye kitovu, maumivu ya miezi kama 6 mpaka kwenye magoti, anaumwa kuanzia hapa mpaka hivi mpaka hapa maumivu. Akaenda hospitali, dokta alikuwa ni kijana wa miaka 30. Huyo binti ambaye ni mke wake, mimba ya kwanza ya miezi 2, lakini binti miaka 20 mke wake. Akamsindikiza hospitali mwanamume, kamweka mpaka nikabu stara, mpaka soksi na jalabibi kubwa, kwa maana ya stara safi. Kufika pale wakaingia ndani kwa daktari, akamwambia mke wangu anaumwa yapata miezi 6, dawa zimeshindikana, anaumwa kuanzia kitovuni mpaka kwenye magoti. Nani anaambiwa? Dokta wa kiume kijana, na huyu mwanamke ni kijana kidogo. Akasema toka nje nikampime. Dokta akamwambia huyu shehe atoke nje ampime mke wake. Amemvalisha nikabu kutoka nyumbani, jalabibi na amlinda na soksi, anamwachia mwanaume mwenzake akae naye chumba ampime. Kumpima wapi? Kuanzia kitovuni mpaka magotini, anampima sehemu zote hizi. Anampimaje?
Anampimaje? Alafu anafunga mlango pap, nakaa pale nje na tasbihi yako, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yaani hii tasbihi kweli imetulia. Yaani mke wako ana mwanamume anampima dokta, amefunga mlango, anampima kuanzia kitovuni mpaka magotini. Mtume Muhammad anasema wakikaa faragha watu wawili wenye kuweza kuoana, mke na mume, nani watatu? Shetani. Anasema hata mimi Muhammad siwezi. Uongo kweli? Sasa huyo amekaa na mke wako uliyemhifadhi nikabu, amemvua, anampima kuanzia kwenye kitovu mpaka magotini, anampima sehemu hizi. Lakini sio kaa tu chumbani tu, anampima tena akiwa amevua. Kama kukaa tu, mtu anasema haiwezekani, hatari. Je, anampima sehemu hapa mpaka hapa, itakuwaje? Imetokea Sikonge, amebakwa mwanamke mwenye mimba, amkusikia? Amebakwa mwanamke, tena Muislamu ndo kabakwa, iko wazi, julikana, amewekwa ndani, siku hizi ameachiwa. Wameniambia Kahama hapa juzi, jana nilikuwa fundisha, kusema hata pale Kahama sio hata alibaka, amejifunga kambaka, ulisikia sio? Wanabakwa wengi lakini hawasemi, wanadhalilishwa lakini hawasemi. Je, we kiongozi una mpango gani zahanati ya Kiislamu au hospitali ili ijenge heshima ya mwanamke? Mungu atakulipa. Hatuwezi. Kuna ziko ngapi Shinyanga hapa ambazo za Waislamu kwamba unatibu kwa sheria? Ziko ngapi? Hata moja haipo. Basi sasa takwimu, somo hili tujiweke katika mazingira. Mimi ninapotoka kama mwenyekiti wa wataalamu mkoa Kagera tangia mwaka 2018 aliponiomba shehe wa mkoa, hata kama mafunzo haya nilianzia pale, tukaweka mpango wa miaka 5. Mimi ndio mwenyekiti, Msabila Kopi ni katibu kwa TAMISEMI, na mwingine ni Swalehe ni headmaster wa shule moja ya serikali. Tukapanga mpango. Sasa hivi inajengwa hospitali imefika 5. Mpaka wanawake wa majengo ya kwao inaitwa mama na mtoto. Shahidi ni mwenyekiti, uongo shahidi? Sasa hivi wanajenga kitega uchumi cha bilioni 7, ghorofa ya pili wanajenga sasa hivi. Waislamu Kagera ni wachache. Mimi kwa hiyo mufti aliona kule ndiye akaniomba. Nani anafanya haya? Mmoja hapo wataalamu wenzake akaniomba Dar es Salaam nisaidie jambo hili. Aliona kule lakini. Kwa hiyo nikiongea hapa siongei kwa maneno, naongea kwamba tumeshafanya tutafanya. Na nyie hapa Shinyanga mnaweza. Baadaye Sheikh Kabeke akatuita mwaka 2020 kwenda Mwanza. Semina kama hii ya kila viongozi wa wilaya. Sasa hivi wanajenga na wenyewe. Nataka wanajenga. Na hapa Shinyanga mnaweza. Mnaweza hamwezi? Mungu anasikia, Mtume anaona na Waislamu wanasikia. Huu ni mtazamo chanya, maana yake mtazamo wa kuthubutu, na Mungu atuongoze tuache alama kabla ya kuondoka duniani. Lakini kama kiongozi, wewe ni jemedari. Kiongozi, wewe una upendo wa Allah. Kiongozi, Allah ndiye aliyekupanga. Kiongozi, una heshima kubwa. Kiongozi, ndani ya Qur'ani umetajwa. Nikiangalia katika sura ya 58 aya ngapi? Aya ngapi aya? Soma hapa. Ina maana ukifanya hivi na kuonyesha usome aya ngapi? 58. Ina maana anasema Allah kwamba Mwenyezi Mungu atawainua wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu watapata daraja zaidi, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Nyie viongozi mko juu kwa mujibu wa aya hii, na mnapata elimu mnakuwa juu zaidi, rafa daraja. Sasa nyie hampashi kwa woga, kwa sababu Mungu ndiyo mlinzi wenu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi wa kafa billahi wakila. Mungu ndiye mwenye kila kitu, yatosha kuwa mlinzi. Kiongozi pashi kuogopa katika maendeleo, kuwa mbunifu, kuwa mchapakazi. Cheo sio sifa, cheo ni kazi. Sifa huja baada ya kazi. Ndio maana Mtu akifanya kazi nzuri anapanda daraja. Allah akawa ni mkuu wa wilaya, akawa mkuu wa mkoa. Anza akawa shehe wa kata, akawa shehe wa wilaya. Anza akawa shehe wa mkoa, akawa baraza la ulama. Anza akawa shehe wa mkoa, akawa mufti. Anza akawa katibu wa wilaya, akawa katibu wa mkoa. Anza akawa katibu wa Juvikiba, akawa katibu wa mkoa. Anza akawa shehe mwenyekiti mjumbe, sasa hivi mwenyekiti. Mwenyekiti ulikuwa nani mwanzoni? Ulikuwa cheo gani mwanzoni? Sasa hivi angalia mashallah, mfano hai mwenyekiti daraja. Na kweli kwenye mitandao naona alipoingia kama kutembelea baadhi ya kata. Unafanya kwa mazoezi tulikuona. Ina maana kwamba sasa mwenyekiti wewe ndiye halmashauri ya maendeleo, maana yake maendeleo ya mkoa kasima yake ni wewe na wenzako. Uongo mwenyekiti? Sasa Mungu akijalia mufti aje hapa kuzindua hospitali ya mkoa ya BAKWATA. Haiwezekani. Kondoa, nilikuwa kule Kondoa wilaya moja, na ilikuwa nyuma masomo haya. Shehe wa wilaya akaagiza kila imamu namba ya simu na jina lake, tukapewa na mashehe wa kata. Wakatoa message za kuja kwenye semina kama hii. Walikuja watu zaidi ya 500 na kitu, tukafanya mara mbili. Kwa kwanza 250, mara ya pili 270. Sasa hivi wameomba kila kata mbili semina kama hii ya takwimu. Wako 300,000 na zaidi Waislamu. Wakapanga takwimu yao wakiipata kila siku shilingi 100. Shilingi 100 ukimpa mtoto mdogo kama ana nidhamu anaweza akakutupia. Kwa sababu haiwezi kununua kitu, si ndio? 100 100 inanunua nini 100? Sasa 100 hiyo kwa watu 300,000 sio 100 tena, ni mamilioni. 100 mara 300,000 ni milioni 30. Uongo? Milioni 30 kwa siku, kwa mwezi ni milioni 900. Mia mia tu. Kwa mwaka milioni 900 mara miezi 12 ni bilioni 10 na laki nane. Bilioni 10 na milioni 800. Kwa mia mia kwa takwimu 300,000. Basi hizi za Yutong kama za Abudi hizi Yutong basi ni 300,000, ni milioni 320. Sasa kwa bilioni 10 ni basi ngapi?
Halima Saidi Mbaraka.
Kituo cha afya kikubwa ni milioni 700 mpaka 650. Vituo vingapi kwa bilioni 10? Lakini mia mia, lakini mia mia.
Biwanda Musa Yusuf.
Lakini kwanza wajue wale watu wakupa mia mia takwimu yao. Sasa wamepanga kuondoa, nikitoka hapa database ya waumini wote mia mia wafungue fixed account, account ambayo pesa haitoki kwa mwaka huu, haitoki mpaka mwaka huu. Na wengine wamesemaje, mimi sio 100, mimi ni 500. Wengine uje uone baada ya miaka miwili, Mungu akijalia, nitawapa ushahidi kwenye ile habari. Kama Kagera ilivyoanza, watu wakasema haiwezekani, haiwezekani. Saa hizi inajengwa, hata waliokuwa wameona kwamba wamechelewa sasa hivi wanakuja wenyewe. Ina maana gani? Ni power of imagination, kufikiri na kupambana bila kutamaa. Kwa hiyo kiongozi upashi kuogopa, katibu wa mkoa upashi kuogopa, mwenyekiti upashi kuogopa, na mashehe amsogope mpango na miradi mikubwa. Allahu akbar, Mungu mkubwa ni mkubwa kweli, mtegemee. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, anayemtawakali Allah umtosheleza. Hiyo ni aya, sio hadithi. Tumtawakali Allah, tufanye mipango, tutafanikiwa. Uwezi ukaomba lifti ukiwa nyumbani ukaipata, mpaka utoke uende barabarani ndio uombe lifti. Anza miradi na uombe Allah, atakuletea wasaidizi, lakini bila kuanza hautakuja msaada. Kiongozi pacha kwa mwoga. Sasa katika msitu kuna wanyama, wanyama wengi ambao Allah kawaumba. Kuna wakubwa na wadogo. Natoa mfano wa mnyama tembo kama alivyo kwenye screen hapo. Mnyama tembo na mnyama mwingine mdogo, mnyama simba. Nani mnene hapo? Nani mnene? Nani mwembamba? Tembo ana nguvu kuliko simba. Mnafahamu hiyo? Anangoa miti au uongo? Anangoa visiki, lakini simba hawezi kung'oa mti. Lakini kwenye msitu kuna kiboko, kwenye msitu kuna faru, kwenye msitu na wanyama wengine.
Lakini anayeitwa mfalme wa msitu ni nani? Ni simba, sio tembo. Kwa nini asiwe tembo ndiyo mfalme? Kwa sababu tembo ni mnene, ana mguu mkubwa, ana kichwa mpaka ana mikuki kwenye pua, mikuki. Simba ana kichwa kadogo, nywele nyepesi kama za kondoo, lakini haogopi tembo. Simba ana mtazamo chanya, tembo anaogopa mwoga, ana mtazamo hasi. Waislamu mko wengi kama na Shinyanga, mko wengi katika maeneo yenu. Je, kwa nini mseme makubwa? Kwa sababu nyie ni kama tembo. Tembo akiamua, simba anaweza kumula? Hamna, hawezi. Lakini tembo akiona simba anasema naliwa, naliwa, mla nyama anakuja. Tembo anakimbia bila kujaribu. Shehe wa kata yuko wapi? Shehe wa kata mmoja hapo. Samahani, shehe wa kata mmoja amshe mkono. Sema shehe wa kata huyu, ukitoka hapa ukaenda kata yako kawaita wajumbe wote, maimamu wote, ukasema kata hii tunataka tujenge zahanati kubwa yenye ultrasound, yenye MRI, tutoe wataalamu Misri waje hapa. Watasema hivi shehe anaumwa kichwa nini? Malaria. Baadhi ya watu. Yaani mpeke hospitali labda ana malaria huyu. Kumbe inawezekana, lakini wana mtazamo wa tembo, si ndio? Shehe ana mtazamo wa simba aliyewaambia. Ina maana gani? Mimi nilisema siku moja, nikawaambia watu kwenye kikao, nikasema mtajenga zahanati, hospitali, zahanati kwanza bila mfadhili. Baadhi wakasema haiwezekani, na vikao wakuja, wakaja wachache. Matokeo yake hawakujenga zahanati, wamejenga kituo cha afya kikubwa zaidi. Wale waliokuwa wanasema haiwezekani wakaja kwenye uzinduzi na wakapenda wakae kwenye meza kuu. Watu walikuwa wanasema haiwezekani. Wajua watu kama hao ambao wana akili ya tembo ya uoga, kwenye mafanikio wanapenda kuwa mbele, uongo, lakini kwenye kazi wanakuwa nyuma. Naomba ndugu Waislamu, tuwe na mtazamo wa simba, mtazamo wa kutoogopa, kwani Allah akatupa daraja la kuwa viongozi. Unaitwa mtazamo gani? Mtazamo chanya, positive attitude, ambao ndio Mtume Muhammad anauongelea. Allah yuko ndani ya mawazo ya mja, hadithi al-Qudus. Ukidhania siwezi, ndio dua yako, itikia amina, hautaweza. Ukifikiri kwamba siwezi, hata bila kusema, itikia amina, hautaweza. Ukifikiri naweza, itikia amina, utaweza. Allah yuko ndani ya mawazo yako. Fikiria mawazo mazuri, Allah akupe uwezo shwaji. Fikiria mawazo mabaya, itikia amina, utashindwa. Ndio hadithi al-Qudusi. Tufikirie mazuri ya kuweza kuanzia leo. Mtoto wako nampeleka shule, sijui kama atafaulu daktari, sijui, ndio nijaribu, itikia amina, hatashinda, kwa sababu dua yako ni mbaya kichwani mwako. Na kwenda kulima mazao, sijui nitavuna, sijui itakuwa ukame, itikia amina, utakuwa ukame, kwa sababu mawazo yako ni kiukame. Kwa hiyo watu wengi hawana mikosi na nuksi, mawazo yao ndio nuksi na mikosi. Ni hamjui mawazo yako, hata kama tuyaoni, yanatafsiri maisha yako. Kuwa na mawazo mazuri ni tafsiri nzuri ya kimaisha, hasa kiongozi. Mtazamo wa nini? Wa simba. Tembo ni mwoga, tuache woga katika mambo mazuri ya kimaendeleo. Tuanze na tawakal Allah bila kukoma.